Vile vile nina tabia moja, mimi nikija kutembea nikiona mandhari jinsi gani yalivyo, mimi naelekea huko. Nikiona hela, mimi tabia yangu napenda sana hela. Unajua mimi kama Mchaga, nilipozaliwa tu nimedondoshewa shilingi. Kelele. Sasa kwa hiyo nikiona hela tu mimi nageukaga. Mimi nilikuwa Yanga, sasa mimi naingia Simba. Siku ya leo ndo nimeingia Simba kwenye uhamasishaji wao, wamehamasisha mzee wa Mjegeje, nipo Simba. Oyo, oyo, oyo. Mbwi, mbwa imeisha hiyo eh?
Bwana, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Kitu gani haswa leo hii kimekuvutia mpaka ukaja katika viwanja hivi vya Coco Beach?
Mimi kitu kilichonivutia kwa sababu mimi hapa ni mtoto wa Kibagamoyo. Kwa hiyo bichi mimi naipenda sana na leo ni Jumapili. Kwa hiyo lazima nije kutembea bichi. Nilikuwa Tanga huko. Tanga raha sana. Nimetoka Tanga, mimi sasa hivi nina siku kama ya 6 au 7 pa town, au sio? Kwa hiyo nimeona mimi Jumapili niende wapi? Nikaangalia mimi nikasema hata hapa mimi maneno Coco tu, au sio? Kuja huku nikakuta naye vile vile sherehe za Simba, basi nikaamua na mimi nijichanganye. Mimi kama kawaida yangu mzee wa kujichanganya. Kwa hiyo ndio kama hivyo.
Kwa hiyo umesema kwamba ulikuwa ni Yanga na sasa umehamia Simba. Umehamia kwa sababu ya uhamasishaji wao au ni kipi?
Nimeingia Simba kwa sababu ya uhamasishaji wao. Mimi napenda sana kustarehe, napenda sana kujiachia. Kama hivi Yanga siwaoni, naona Simba, mimi naenda Simba. Siwezi kukubali kukaa eti wale Simba mimi nisiende ameuaga kukaa kaa kibwegebwege sipendi.
Kwani tofauti wa Simba na Yanga uko wapi?
Yanga bwana hawana usherehe kama hizi, lakini Simba si unaona sherehe zao hizi, watu tunakutana nao, tunaishi nao, lakini ukija kuangalia kama Mayele hatumuoni kabisa, lakini Sakho sasa hivi hapa nikisema niangalie huku tunamuona. Mimi ndo ninapendaga sana kusemaga ukweli, au sio? Lakini Mayele simuoni, na mimi sasa Sakho namuona, na Sakho mzee wa kunyunyisa. Mimi Mayele nimemkataa sasa, mimi naenda kwa Sakho. Mimi naenda kwa Sakho.
Kwa nini umemkataa Fisto?
Visto Mayele atembei, masela tukamuona yeye kaganda tu ndani. Mambo gani sasa atuletee haya? Watu tumuone, tumuulize maswali, tumuelekeze jinsi gani ya kucheza, lakini Mayele atembei. Sakho kama hivi sasa kitupa jicho tunamuona Sakho. Oyo oyo oyo.
Lakini nao Yanga si wameshaanza utaratibu wa kwanza kuzunguka mtaani kufanya uhamasishaji.
Wakifanya hivyo ina maana tutakuwa tumewarekebisha, ina maana wanapata katika katiba za Simba jinsi gani zinavyokwenda. Kwa hiyo watakuwa wamefanya vizuri vile vile. Kwa sababu ukiwa unamfuata mwenzio anafanya vizuri, kwa hiyo nao utafanya vizuri tu. Kwa hiyo hapo akifanya hivyo Yanga nitawakubali.
Bwana Mzee Mjegeje, umeshawishiwa kuja hapa ama umeamua kwa hiari yako?
Kwa hiari yangu, mimi sina mtu wa kunishauri. Sitaki kushauriwa kwanza. Mimi serikali ni kichwa changu. Mimi mambo kunishauri shauri mtu sijui eti tufanye hivi tufanye hivi, hapana. Mimi ningekuwa napenda ushauri, sasa mimi nishakufa. Mimi nilikuwa na marafiki zangu wezi kweli kweli, wanaenda kuiba kila siku huko. Lakini mimi mwanangu nisendi. Kwa sababu gani sendi? Sababu mimi hapa sipendi kushauriwa, serikali ni kichwa changu, au sio? Mimi mpaka vile Mjegeje angalia nimekuja kutoka. Nimekuja kutoka uzeeni kabisa. Oyo oyo oyo.
Mjegeje, tunataka ule kiapo hapa kwamba wewe kuanzia leo ni shabiki wa Simba, lia lia, kindaki ndaki, na hiyo jezi kwa sababu ni ya kijani, kama kuna namna fulani tukubadilishie hiyo jezi.
Kubadilishie.
Kula kiapo kwanza hapo. Hutorejea Yanga.
Mimi naapa kwa Mungu kwamba sito isaliti Simba mpaka dakika ya mwisho. Mungu nisaidie.
Uko kiapo kikubwa sana.
Mimi nimeshaapa. Nimeshaapa. Mimi sitoondoka tena Simba kwa sababu Simba niliokuwa mimi zamani ilikuwa Simba ile haina kitu. Lakini sasa hivi mpira kusema kweli una hela, na kama mpira una hela na mimi sasa hivi nipo Simba, mimi Simba sasa hivi siwezi kuondoka. Kwa sababu Simba mimi naikubali, ila sema Simba nimekuja kuitoka kipindi kile wakati ilikopo haina hela, au sio? Lakini Simba sasa hivi ina hela, mimi siwezi kuondoka na nishatoa kiapo hichi. Mimi basi tena sasa hivi mimi ni Simba damu.
Kwa hiyo kama na Yanga nao wakianza kufanya uhamasishaji huu, wakija huku kama bichi, ukionekana tena huko upande huku wa Yanga umehamia tena Yanga, mashabiki wa Simba wakufanyaje?
Waniue. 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 Waniue.
Wakikuona bwana, mara tatu hizo umezungumza.
Waniue. Mimi nasema ukweli, Mungu, mimi nilikuwa Simba. Mimi nilikuwa Simba. Sema nimeondoka Simba, nilikwenda Yanga. Kwenda Yanga kule nikaenda kuchungulia kwa sababu mimi kama mpelelezi. Kwenda kuangalia wale Yanga, nimewaona kabisa kama ni weupe, au sio? Unajua mimi kama talishi. Talishi huaga uwawi. Mimi nikaona Simba kwa nini nakupa? Mimi nikaona hata mimi nikajifanya kama vile ngoja nitoke Yanga. Yanga sio Kwa ujinga wao. Nikawapa za kichwa za kichwa za kichwa. Na sasa hivi nimewasnitch. Mimi sasa hivi nimekuwa snitch wenu Yanga. Yanga nimewakataeni. Sio watakini. Kwa sababu kwanza mpira wenyewe hamjui, mnatumia hela, wakati Simba inacheza ball. Wewe angalia wachezaji wa Simba kwanza wote wa mbavu. Wachezaji wa Yanga vimekonda. Mayele peke yake kidogo ndio anaonekana mbavu mbavu.
Bwana mzee wa Mjegeje, mimi nataka kufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Ni kitu gani haswa ambacho ulikaa chini na kukifikiria na ukaja na ile staili yako ya woyo woyo woyo?
Ile style kusema kweli, we labda tu uelewe. Mimi hapa niliwahi kucheza filamu moja inaitwa Itunyama na kina Masanja ya ukoloni. Nilishika Mjegeje. Na sasa hivi kuna filamu ile ile inakuja part 2 yake. Nitashika tena Mjegeje. Na nitatoka Kilwa Masoko. Nitakwenda Bagamoyo na Jahazi na wale watu mwa wangu, au sio? Nikifika pale Oyster Bay nitawatupa watumwa wangu walikuwa wamepigana pigana mwendano wameuana. Kwa hiyo ndo nikawapa za kichwa. Lakini watu wakaelewa labda mimi nazungumza kitu gani. Unajua hata baharini kuna Kariakoo, kuna Oyster Bay, kuna Mnazi Mmoja, lakini watu wakajua labda Kariakoo ile sijui mna Oyster Bay yao, sijui yani wewe lazima umuelewe. Kiswahili kigumu sana. Unajua sisi watu tuliosoma Kiswahili tulikuwa na madaftari ya Kiswahili. Unajua mimi nimemaliza shule mwaka 1985. Mimi nimesoma Kiswahili sana. Mimi daftari nyumbani lilikuwepo, likiibiwa leo kesho nachukua dukani. Mimi likiibiwa kalamu nachukua dukani. Sasa mimi nilikuwa mtoto wa kitajiri sana. Babangu mimi kabla hajafa nilikuwa mtoto wa kibosi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua sana Kiswahili, nilikuwa najua masomo mengi. Mimi mpaka science mwenzio naelewa, science kilimo mimi naielewa. Mimi nina madaftari 8. Na yakiibiwa vile vile nanunua mengine. Mimi nimesoma mpaka nimepasi ujue. Darasa la 7 mimi nimefaulu. Lakini kwa kuwa nyumbani kuna hela, mimi nimekataa kwenda kusoma. Yaani mimi ningesoma ujue, mimi ningekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi mngeniona. Jamani, dalili ya mvua mawingu. Dalili ya mvua mawingu. Wewe angalia mheshimiwa mstaafu Jakaya Kikwete katokea wapi? Sio Bagamoyo. Sasa na mimi ningekosaje kuwa rais? Oyo oyo oyo. Mbwi mbwa, mimi ndio mzee wa Mjegeje.
Okay, tuambie basi kama leo umesema umehamia Simba, pale Simba unamkubali mchezaji gani na kwa nini?
Mimi namkubali sana Sakho. Alafu nakubali Simba nzima kusema ukweli, kwa sababu Simba bwana kusema kweli mbavu. Mimi naipenda sana Simba. Simba bwana wako fiti. Hiyo ni ukweli. Ile Yanga mimi kama bosheni tu. Lakini Simba hasa mimi damu. Make mimi huwaga nikitoka Simba nikienda Yanga naona Simba inafanya vizuri. Ndio maana mimi najifanyaga sitaki Simba, sitaki Simba. Kumbe nataka nikitoka tu Simba afanye vizuri. Mimi niking'ang'ania Simba watu wananionea gere, hata Simba wenzangu wanafanya vibaya, wanafungwa nini. Mimi ndio maana Simba naipanga kama sitaki mradi iendelee. Unajua mtoto anapenda maendeleo anakuwa iko hivyo hivyo. Mje usimwendekeze hata mwanao. Yeye katoka huko kapigana na mwenzie kaja pale, yeye ndo kachokozwa, lakini unamwambia ah, mchokozi wewe. Lakini sio unampangilia tu, wewe mwanangu, nani kakuchokoza? Unaenda kule na kupata ugomvi na watu nini? Inakuwa sio vizuri. Oyo oyo oyo.
Vipi mwaliko amekupa kuelekea siku ya mchezo wa Jumanne?
Nimeshapewa mwaliko. Nimekutana hapo na mwenyekiti. Kaniambia bwana usikose. Mimi nikamwambia tayari, niko tayari.
Na kadi wamekupa.
Kadi bado.
Kadi tayari, yani kadi kiingilio kile.
Tayari.
Wamekupa tayari. Unaenda kumshuhudia mnyama.
We! Wanakumbuka zamani wakina Gagarino hiyo. Ah!
Kumbushe baba.
Baba we baba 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 Simba ile. Ninavyojua mimi wakina Mogera mabendeji kichwani. Ah, mimi ndo nilikuwa naipenda ile Simba. Lakini Simba sasa hivi naona haina ile makeke, yani kama ninayojua mimi. Mimi napenda sana namba 8 ikikaa pale inakuwa ina dunk. Mimi napenda namba 8 zile. 6 na hivi napenda. 6 na napenda inakwendaga mbele narudi nyuma. Namba 2 na napanda mpaka winga. Sio namba 2 unakuwa umekaa mbili tu mbili.
Mbona Kapombe si yupo Simba sasa hivi?
Mimi nasema hivi, mwaka huu Simba kama haijaifunga Yanga bao 5-0. Hey, baba mzee wa Mjegeje, nashika Mjegeje nasema nao. Simba wanangu na waacha, Yanga za kichwa, Coastal Union za kichwa. Kila timu inayokuja Mayele naye za kichwa. Hii ndio Bongo Mayele, karibu sana Bongo. Nasema nao. Nasema nao. Wenye mabao wapo wengi wamezagaa, lakini bado hakuna aliyepaa. Kama mchezaji basi Sakho ndo shujaa, atabugi atakaye kumvagaa. Kati ya Sakho na Mayele nani kifaa? Mayele king'aa uliozubaa unobebwa juu ya jukwaa, hatari kitu gani Mayele? Basi njoo leo uwanjani utoe kitu na Sakho naye kupe kitu. Oyo oyo oyo.
Bwana,